Roho Mtakatifu na nikajua anathibitisha kwa nini alisema nifundishe hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Unamhitaji Penina ili utoke hapo ulipo. Muhimu wa Penina. Unamhitaji Penina ili utoke hapo ulipo. Na unamhitaji Penina wa kukusukuma katika muujiza wako. Kwa vitu viwili. Hey, unamhitaji Penina ili utoke hapo ulipo. Lakini B, unamhitaji Penina wa kukusukuma katika muujiza wako. Kuna vitu ukijifunza utagundua uhitaji kulalamika na kunung'unika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante Mungu wa neema, Mungu wa baraka, kwa kuwa umetupa nafasi ya kujifunza haya. Angalia watoto wako hawa wamekaa hapa kwa sababu wanataka kusikia kutoka kwako. Hivyo ninaalika uwepo wako, ninaalika nguvu zako sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, utukufu wote ukujie wewe katika jina la Yesu. Amen. Ili uweze kuvuka hapo ulipo, unamhitaji Penina. Ili uweze kuvuka hapo ulipo, unamhitaji Penina. Na leo tutamwangalia Penina katika upande ambao wengi hawajawahi kuangalia. Na utagundua kila mmoja wetu hapa kuna wakati fulani umemchukia Penina. Na kwa sababu umemchukia Penina, umejikuta umebaki pale pale ulipo. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka nikukumbushe ya kwamba ikiwa ulikuwa unamchukia Penina, basi umekuwa ukipotea. Leo utakapompenda Penina, utagundua ya kwamba ameachiliwa ili kukusaidia kukutoa hapo ulipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo katika ndoa yako unamhitaji Penina. Katika kazi yako unamhitaji Penina. Katika biashara yako unamhitaji Penina. Katika huduma unamhitaji Penina. Katika elimu unamhitaji Penina. Asipokuwepo Penina, utajikuta unakaa katika mazingira yale yale. Penina ni yoyote anayeinuka katika maisha yako ili kukuumiza, ili kukudharau, ili kukunyang'anya, ili kukufunga. Ni yoyote ambaye ameinuka. Penina, ulipoanza biashara ya vitumbua pale mtaani pako, asubuhi akaamka Penina naye ameweka pale biashara yake vitumbua hivi ambavyo unafanya. Ulipofungua genge, naye akafungua genge pembeni. Unamhitaji Penina ili utoke hapo ulipo. Ulipofungua duka, akatokea Penina akafungua jirani yako. Amekuja Penina akusukuma utoke pale ulipo. Wengi kwa kukosa Penina wamejikuta wamebaki vile vile walivyo. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha usiku wa leo. Nilipokuwa nikijaribu kuomba Roho Mtakatifu, Nahitaji kitu cha kusema na watu hao. Ndani yangu nikasikia Penina. Na nilipoamka tu nikapokea simu. Nikagundua ndiposa Mungu alinifundisha nikazungumza kuhusu Penina. Watu wengi hawataki Penina kwenye maisha yao, na ndio maana mbaki pale pale. Watu wengi wanapomwona Penina ameinuka wanamchukia Penina. Wanamkasirikia Penina. Na kwa sababu umemkasirikia Penina, umejikuta umebaki pale pale. Haujui ameletwa kwenye maisha yako ili akusaidie kutoka pale ulipo, ili akusaidie kukaa vizuri kwenye ndoa yako, ili akusaidie kuwa mfanyabiashara bora, kuboresha biashara yako, kujua namna kukaa na wateja, kujua namna ya kuamka mapema. Maana wakati Penina hajaja ulikuwa unaamka saa 2 unavyotaka. Alipokuja Penina anaamka saa 12 kufungua biashara. Ukaanza kuona wateja wote wanaenda kwa Penina. Oh, hutakiwi umchukie. Anakufundisha namna kufanya biashara. Usimame sasa ujifunze. Kwa nikasema kila eneo la maisha tunamhitaji Penina. Penina sio adui kwa mtakatifu. Penina sio adui kwa mtu wa rohoni, ila Penina kwa mtu wa mwilini ni adui. Ukisoma shule ya wajinga watakuwa nini? Kwa sababu mjinga ambaye anaonekana amefaulu amepata maksi 30. Huyo ndo amefaulu. Maksi ngapi? 30 kwa 100. Halo. Lakini ukikutana mahali ambapo kuna wakina Penina wengi, wakati umepata 30, yuko aliyopata 90. Oh, utajua amehamia mtu wa ajabu sana. Nilikuwa hapa miaka yote nikipata 30 naonekana mimi na akili kuliko wengine, lakini amehamia Penina hapa anapiga 90, anapiga 80. Kwa mtu wa rohoni amchukii, anaingia, kumbe nilifikiri mimi naweza, kumbe sijui chochote, natakiwa niongeze bidii nimpite Penina. Haleluya, haleluya. Kwa wanafunzi unamhitaji Penina katika elimu yako. Mtu akukwambia mimi nilijua tu, mimi uniwezi. Una maksi gani hizo sasa? Uniwezi mimi. Uniwezi. Mtu akukulingia, mtu akusema angalia, wewe ulifikiri utafanya biashara utaweza wewe? Uniwezi, mimi nilijua utashindwa tu. Mimi mtoto wa mjini. Huyo anapoinuka huyo ndiye anakusababisha kuna kitu kinazaliwa ndani yako ili urudi ukamwambie Bwana, sikia masimango ya huyu Penina, sikia masimango yule, anakuandalia ndani yako nguvu ya kusogea mbele za Mungu ili umuombe Bwana. Anahitaji Penina kuombewa na Mungu. Wewe kama una Mungu mbona unalala njaa? Ni mme huyu. Una Mungu wewe? Hamna kitu hapa. Anakusimangia Mungu wako. Anapokusimangia Mungu wako, huyu itakufanya wewe uende kwa Mungu. Ume Mungu, nataka uonekane ili mume wangu ajue huko Mungu naye kuabudu. Mungu, nataka ujifunue. Sikiliza Penina anachoniambia, ona anavyoniumiza. Mungu sema naye, Mungu onekana, jifunue kwake. Haya ndio yanayokusaidia wewe kuboresha ndoa yako. Lakini unapokutana na Penina anazila, anakimbia nyumba. Kainuka nani? Kainuka nani? Kainuka nani? Kainuka nani? Alo! Alo! Bila Penina hautatoka hapo mpaka atokee mtu wa kufungua ufahamu wako vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu twende sasa kwenye kitabu cha Samueli. Twende kitabu cha Samueli tuangalie. Kuna kitu Mungu anasema na moyo wako. Na ukisikiliza kwa makini sana, yako majibu ambayo ulikuwa ukijiuliza ni mengi sana. Leo Mungu anakwenda kukujibu majibu yako yote. Na utabadilisha mtazamo wako kwa Penina. Kama ulikuwa unamchukia, utaangalia mwenzetu alifanya nini. Samueli sura ya kwanza, tutaangalia mstari ule wa 6 na wa 8.
Wa 6 na wa 8. Au anza mstari wa kwanza na wa pili. Tala mstari wa kwanza na wa pili. Yes. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili, afu taruka tutasoma na mstari ule.
Kitabu cha Samueli sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milimani, milima ya Efraimu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Ndio.
Naye alikuwa na wake wawili.
Alikuwa na wake nini?
Wawili.
Yes.
Jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesikia? Anasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi moja ya Israeli. Na hiyo nchi palikuwa na mwanaume anaitwa Elikana. Na huyo Elikana alikuwa na mke wa kwanza anaitwa Ana. Ana alikuwa bi mkubwa. Sema bi mkubwa. Sema bi mkubwa. Mama mwenye nyumba. Haleluya.
Amen.
Na Penina alikuwa bi mdogo. Sema bi mdogo.
Bi mdogo.
Sema bi mdogo.
Bi mdogo.
Sema bi mdogo.
Bi mdogo.
Na huyu bi mdogo alikuwa na watoto. Na huyu bi mkubwa alikuwa hana nini? Watoto. Kwa wanatoa sifa za hao wawili. Sifa ya kwanza, Ana alikuwa ndio mama mwenye nyumba, ndio mke wa kwanza. Halo? Lakini sifa ya pili, Penina alikuwa ni mke wa pili, lakini alikuwa na watoto. Alafu huyu mke wa kwanza hana watoto. Tuende mstari wa 6. Nataka usikie historia vizuri sana.
Wa 6, neno la Mungu linasema, ila mwenzake humchokoza sana ili kumuuzi.
Yes. Ndio. Anza tano, anza tano.
Mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana ili kumuuzi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini?
Alimpenda.
Alimpenda Hana ingawa Bwana, sema Bwana.
Bwana.
So kila kitu unachopitia kwa fikiri ni ibilisi. Alafu umeweka Bwana kwa herufi kubwa ili utie akili kichwani mwako. Halo?
Amen.
Inasema pepo hapa? Inasema pepo?
Hapana.
Inasema mzimu?
Hapana.
Inasema mchawi?
Hapana.
Ila Bwana, ila Bwana, ila Bwana, ila Bwana alikuwa amefanya nini?
Amemfunga tumbo.
Amefanya nini?
Amemfunga.
Ila Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kwa hiyo kuwa amefunga tumbo ni Bwana. Na kwa nini Bwana alifunga tumbo? Alikuwa na makusudi. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema.
Amen.
Hata unapoomba kwa jambo lako haijafanyika, si kwamba Mungu hakupendi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati fulani kwenye kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema palikuwa na mtu mmoja. Yesu alipokuwa sehemu fulani alikuwa na dada Mariamu na Martha ambao walikuwa ni marafiki wa Yesu, na yule rafiki yake Lazaro akafa akaugua. Wakati Lazaro ameugua, wakatuma habari kwa Yesu. Yesu akasema ugonjwa huu sio wa mauti, si kwamba kusikia, bali kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa hapa anasema huyu Hana ijapokuwa alipendwa na Elikana, lakini Mungu alikuwa amemfunga tumbo, na Mungu alimfunga Hana tumbo, alikuwa na makusudi. Sasa sikia mstari wa 6. Sikia mstari wa 6. Humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alimfunga tumbo. Ila mwenza, sema mwenzake, sema mwenzake, humchokoza sana, humchokoza sana, humchokoza sana.
Mwenzako, mwenzako, chokoza sana, chokoza sana, chokoza sana.
We John, hebu njoo uende na nini kanisa. Ha ha, tena ukome. Ukome ukomeke. Sikuzalia wewe kama unaweza. Ila mwenzie umchokoza. Haleluya. Haleluya. Alafu ana akisikia neno linachoma cha. Afa anacheka, anacheka kama akusikia bila kupoteza. Humchokoza sana. Ile mwenzake humchokoza sana. Humchokoza sana. Humchokoza sana. Humchokoza sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kumsikitisha. Alimchokoza sio kidogo. Biblia inaposema sana, maana yake maanisha sana. Kama kuna mtu mwaipitia kuchokozwa, yani anakuchokonoa mtu, yani anasisio kidogo, yani alikuwa ni kero, anasema umchokoza sio kidogo sana, alafu sio sana, hata kumsikitisha mbele ya watu, mbele ya watu, akiwa sokoni, akiwa mbele ya marafiki, akienda baharini, akienda mtoni kuchota maji, anasema utakoma sana wewe, una fulani, hebu kanichotee maji mwanangu. Ni mtoto wake na yenyewe, roho za mama yake ilikuwa na akili kama mama yao, na yenyewe yanachota. Mama wa watu na ndoo wapi? Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Mpaka wapo mtu unapokaa anayekuchokoza, yaani unakuwa unasema Na kula kula tu. Jaza choo ndani. Vipi hapo? Ndio njaa imekuuma, afu unataka kufanya nini? Afu unaambiwa unajaza choo humu. Halo. Halo. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Akiwepo ni mme, akiwepo ni kaka au ni mjomba, mpende. Kuna kitu Mungu anakitafuta kwako. Hakitatoka bila Penina. Hiki kitu kiliendelea miaka baada ya miaka. Aliendelea kuumia, aliendelea kukasirika, aliendelea kusikitika. Ana kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu Mungu anakitafuta ndani ya Ana, lakini Ana hajui, lakini Ana haelewi. Penina naye amezidi, Penina anaendelea kumchokoza, Penina anaendelea kumsikitisha. Alafu sikia mstari wa 7, sikia mstari wa 7. Kuna kitu kiko hapo. Sikia 7. 7 anasemaje?
Mstari wa tena, mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Yani anakaa nyumbani, alipozidi kwenda kwa Bwana, alipozidi kuomba, alipozidi kutoa sadaka na mafungu ya 10, ndivyo naye Penina hakuacha, ndipo alipokanyagia, ndipo alipozidi kusema. Yaani ukishika hivi unasema wewe, Mungu na mwenyewe anasema wewe, hebu nione nimekosa. Yaani ukikaa hivi anaendelea kwa kadri alivyozia Ana akienda kuona za Bwana, Ana akalia. Kuna kitu cha kujifunza hapo, wala kuwahi kumsemelea kwa mume wake Elikana. Atuambie kuna siku Ana amesema, anasema Ana akalia, akawa anamlilia Bwana moyoni, hakuacha kwenda kanisani, alikuwa anaenda kanisani analia. Ukiona umeinuka mama sana, watu kukusema vibaya, kuna kitu Mungu anatafuta ndani yako. Oh, kakani unazidi kuomba, wanasema anajifanya marohoni, anaenda kanisani, mbona sasa unalala na njaa, mbona watoto wako na nane, mbona mume wako na nane? Yaani kwa kadri unazidi kwenda kanisani, unavyoongezeka kuomba, na Penina ameinuka, na Penina ameinuka, anazidi kukuchokoza. Yaani unavyozidi kumpenda Mungu, mwanangu Joyce, ndivyo ambavyo Penina ndio amekamata hapo hapo maneno ya kukera, maneno ya kuumiza, maneno ya dharau, maneno ya karaha yanaongezeka. Unavyozidi kumpenda Mungu ndivyo naye Penina anazidi. Kuna kitu Mungu anatafuta ndani ya Hana.
Jina la Bwana libarikiwe. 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 Mama mmoja alipofika kuwa Mbeya, yani hata kila siku wanahubiri kwa mabinti, alifika miaka ameokoka na miaka 7 tu, akamjui kameokoka, kako darasa la kwanza, kamekaa pale kanisani, kanisa limefika la 7 akamaliza, akwendea form 4, akwendea sekondari, akabakia, akawa mtoto wa kanisani. Miaka 15 ikaenda, 16 ikaenda, 20 ikaenda, 25 ikaenda, watu wanakuja wanaolewa, wanaenda, wanazaa, wanaenda, wakaanza kumuita dada wa kanisa, maana yeye kazi yake ni kulea watoto watoto wake ambao wamefika wanalea. Miaka 32, 35 ikaenda, wakasema sasa huyu ni mama wa kanisa, wanamuita mama wa kanisa. Ikafika 40, inaelekea 45, wanamchokonoa. Siku moja akasema hapana, nataka niende mlimani, sirudi mpaka Mungu umesema, aidha nife au useme. Alipopanda mlima Mbeya, oh, baridi kali, akasema Mungu nashukuru, unajua maisha yangu tangu nimeokoka na niliokoka na miaka 7, sijawahi kukuacha wewe, sijawahi kufanya dhambi. Ni kweli mimi nilikuwa dada wa kanisa, sasa naitwa mama wa kanisa, bado kidogo nitaitwa bibi wa kanisa. Nashukuru kwa maneno haya, lakini na neno moja kwako, mimi ni mama wa kanisa au naye mume wangu? Kama sivyo uniue, sitoki hapa. Ukiniambia mimi ni mama wa kanisa, nitarudi kuendelea kulea wale watoto. Mimi nawapenda kabisa, lakini nataka jibu kwako. Oh, Mungu akamwambia, nilikuwa nasubiri maneno haya miaka yote, nilikuwa nasubiri. Sauti kamjia ikamwambia, wewe sio mama wa kanisa, wewe sio mama wa kanisa. Akasema, tazama mume wako alikuwa hayupo, nimesoma mpaka nywele zimetoka kichwani, nimesoma mpaka nywele zimetoka kichwani, alikuwa hayupo, sasa anarudi mwanangu, wala mwezi huu hautaisha. Oh, akarudi akateremka, ana furaha. Wanasema mama wa kanisa hakuwepo, ulikuwa mama wa kanisa, ni mara ya kuona, maana hajawahi kukosa kanisani, hajawahi tena watendea mema wale watoto. Ndani yake anajua mzee amezungumza, ndani yake anajua baba amesema, lakini kwa sababu hawajui chochote akabakia vile vile. Mama wa kanisa anasema amen, mtoto wako anachukua watoto anaenda anawasaidia, yeye anacheza na watoto, lakini amesikia sauti imemwambia hapana, yuko mmeo anakuja, wewe msubirie. Akajua Mungu asemagi uongo, akakaa msubirie. Oh, dada zake walimsema, hata mama yake alimsema, hata ndugu zake walimsema, hata marafiki walimsema, watu wote walikuwa kinyume naye. Alihitaji kina Penina wa kumsogeza kule muujiza. Siku moja mkurugenzi wa jiji la Mbeya alikuwa amehamishiwa Mbeya, kuingia kuna mashangingi yale makubwa. Amekuja na shangingi lake, achana na kazi hiyo ni la kwake, ndio anaanza kutoka miaka ile. Nakumbuka mashangingi yale meupe yalikuwa na mkonge, likisimama ile linapumua namna hii mpaka linaogopesha. Kazi nimekaa usiku, Mungu anasema sasa nenda kule airport, pale ndani kuna mwanamke leo utamkuta amevaa kilemba, ni mama hivi. Akaonyeshwa sura yake yote. Baba watu akazunguka Mbeya, akafika pale kanisa. Hawajaona gari, yani kanisa leo hata gari haijawahi kusimama. Si hata gari hapo mbele nje. Piga Yesu makofi. Haleluya. Lile gari miaka yote wanaomsema hao wanauza Mwanjelwa, ni mama wa Mwanjelwa pale, wamezaa wanafanya nini, wanauza wengine walikuwa mikokoteni. Wote na kusema waambie subirini. Usiwe na haraka kuwajibu. Usiwe na haraka kuwajibu adui zako. Subiri wakati. Mwambie subiri wakati. Subiri wakati. Usiwe na haraka kuwajibu. Nacheka tu, amina. Maskini mwambie hujakosea. Ni kweli mimi maskini. Hujakosea. Lakini Mungu anajua. Haleluya. Maisha yangu yako mkononi mwa Mungu. Siku moja Bwana atanijibu. Huyo dada akatokea Jumapili ile. Jamaa unajua akifika kwa wachungaji bwana nao amepigika, kaona ugali umesimama, watoto wamechanganyikiwa hapo. Wachungaji wanaenda huku, wazee wa kanisa wanaenda huku. Wote mchungaji naye atamani aende naye akapokee mgeni. Halo. Wazee wote wanagongana pale. Mlete, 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 mlete. Kimeingia na kipara mpaka huku hivi hapo fududo nimetembea namna hii. Mchungaji kumbe Mungu anataka kujibu. Mlete, mlete. Kaa pale mtoto. Karibu, karibu.
Hajui kaokoka au hajaokoka. Mtumishi Bwana. Katika jina la Yesu. Halo. Jamaa akasema Bwana asifiwe. Amen. Kiswahili najua kidogo, you know nyinyi. Kiswahili kidogo sababu toka amezaliwa yuko huko nje. Amen. Sasa amekuja Tanzania kwa muda, kumbe aliwe kumpata huyu alafu arudi wapi? Sasa wakati amekaa pale dada wa watu, kumbe ni mtu anayekaa na watoto nje. Kumbe muda huo amekaa yeye hajamuona, anapita macho yake yanaangaza. Sasa amekaa muda mrefu simuoni Mungu. Alikukaa hapa ibada inaendelea, yuko tu. Nimemuona Bwana ruka ruka jamaa, kimbia ruka. Yaani akili yake yote maana kani nimemuona usiku ile picha kabisa. Mbona sasa simuoni? Simuoni jamani. Anaruka ruka. Sasa yule mama wa watu amekaa, anaingia pale. Ametoka si mtoto alikuwa amejinyea siku ile anafanya. Anaingia kumeza mtoto. Alipomuona alipiga kelele akapiga magoti. Bwana asante. Sasa nikaanza kulia. Nasema nimemuona. Alafu akaja nimemuona nani, maana macho yake watoto wako mtoka chuo kikuu na nini, labda wanakaa pale mbele anaimba na unajua kana kusaidia. Yaani wanapita pita pale, haleluya. Lakini yuko mama hata kutembea hajui. Gauni lake limefika chini linaburuza. Ana kilemba chake kimekaa kichwani. Yaani hana mpango na chochote. Yeye anasubiri ahadi ya Bwana. Maana sio mwanadamu akasema uongo. Anasubiri ahadi ya Bwana. Yuko mtu analia kwa ajili yake. Yaani huko moyo tu. Yaani unashinda kulia, analia. Dada watu hajui chochote. Tunasema anasema nimemuona. Nimemuona, anasema nimemuona mke wangu. Basi baba anajua, basi yamkini huyo mke anasema nimemuona. Anasema nimemuona. Anasema nimemuona. Anasema nimemuona. Labda ni wanangu wasomi hawa. Wametoka chuo kikuu juzi hawa. Anasema labda ni fulani. Naye ndani yake ana furaha. Ni nani aliyesoma humu ndani? Nani aliyesoma humu ndani? Mbona ni mwanangu? Hili ni somi hili. Nimefikisha chuo kikuu mwanangu. Na mabinti zangu wako hapa. Na dada fulani. Maana wanajua kutembea. Huko nywele kidogo kifanya hivi kidogo tu. Haleluya. Alishindwa kuvumilia. Akasema mchungaji na neno. Mchungaji akampa. Akasema nimemuona mke wangu yule kule. Sasa watu wote wanajiangalia, yeye mwenyewe anaangalia, yeye hajui kale ufahamu kwamba mtu kama yule inaweza akaja tunaletewa mume lakini sio wa design hii. Amen. Amen. Anasema mke wangu yule pale. Dada wa watu, watu wanaangalia mchungaji mmoja alizimia. Mchungaji. Mzee kushtuka, sema bali naenda kumchukua, anasema huyu ndo mke wangu. Nimemuona usiku. Alivaa nguo hii. Usiondoe alama yako. Usiondoe alama. Yamkini umeachiwa gauni moja tu. Usijione dhaifu. Yuko mtu amepewa alama hiyo gauni. Usiondoe alama kabla ya wakati. Kabla ya wakati usiondoe alama. Anasema nimemuona. Alikuwa amevaa gauni la blue. Alikuwa amevaa hiki. Nimemuona ndio huyu huyu. Na sura yake na kilemba chake ndio huyu huyu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Dada watu analia. Dada watu analia. Machozi yanamtoka. Anasema ndio huyu huyu. Kanisa zima baada ya furaha ikaanza kilio. Walioko wanasema dada wamezaa kwa mikokoteni, anauza nyanya kalia Mwanjelwa, anauza mitumba kule Sido, yaani wadeva boda boda. Sasa amekuja mama yuko pale. Mama UNAMHITAJI Penina. Usimchukie Penina. Mungu hana upendeleo. Mwambie Mungu hana upendeleo. Mwambie Mungu hana upendeleo. Mwambie Mungu hana upendeleo. Nasema usimchukie Penina. Huyu Penina Hana alipozidi kwenda kwa Bwana, ndivyo ambavyo naye Penina alizidi kumchokonoa, alizidi kumuumiza, alizidi kumsema. Penina akalia, akaacha kula chakula. Alisema kina faida gani kwangu? Mungu, nataka jibu moja tu. Nataka uniambie. Ukienda mstari wa 10 mpaka wa 17, Penina akalala madhabahuni. Mume wake amerudi nyumbani, amelala kanisani. Anasema nataka Mungu niwe na kikao na wewe. Nataka uniambie, nataka uniambie Yesu, nimechoka masimango, nimechoka manyanyaso, nimechoka kuonewa. Nataka unijibu.
Mpaka maneno yakaisha, akabaki tu baba baba baba. Yaani kuna ile unaomba unasema tu ameongea maneno, machozi yametoka, yamemwagika pale chini. Anamwambia Mungu, sema na mimi. Anatokea mchungaji, unajua wachungaji tulivyokuwa mwilini pia. Kwa sababu anasema wewe umelewa mpaka lini? Maana walevi ndio huwa hawajui kuomba. Akasema mzee, sijalewa. Kumbe sauti inatoka. Nilijua itoke. Kumbe ni kwa Bwana tu.
Amen.
Alipomimina kwa Bwana haikutoka. Alipokuja mpumbavu akamjua sana upumbavu wake. Akasema mzee, sijalewa. Usinitanie mja akasema kwani mwanamke ni shefa. Kumbe yuko mwanamke asiyefaa. Akasema mimi sio kama wale ambao hawafai. Mimi sio kama wale wajinga. Mimi sio kama wale. Mimi ni mwanamke mwenye huzuni moyoni. Nina uchungu ndani ya roho yangu. Nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Nahitaji mtoto. Nimeweka nadhiri kwa Bwana ya kwamba ukinipa Samueli nitamtoa kwako. Ni faida yako. Akasema kumbe ni hayo, na iwe kwako kama ulivyoomba. Aliposikia sauti akafuta, akarudi wapi?
Nyumbani.
Alo, akakutana na Penina, nione sisi kwa nimekaa wapi?
Amen.
Tumeona tukuone. Anasema wewe hujui, nimesikia sauti huko. Akasema utajua. Akarudi, akafika nyumbani. Anasema sababu alikuwa peke yake, mzee alikuwa amemmisi. Alipokuja anasema Elikana akalala kwenye nyumba ya Hana siku hiyo. Alipolala Bwana aliyefunga akakumbuka, akafungua. Maana ufungua nao yeye. Yeye akifunga hapana wa kufungua. Yeye akifungua hapana wa kufunga. Yeye ndio wa kumwogopa. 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 Yeye akifunga hapana wa kufungua. Yeye akifungua hapana pepo, hapana mzimu, hapana mchawi, hapana kibwengo. Maana huo ni wakati wake. Subiri wakati wa Bwana unakuja kwa ajili yako. Piga Yesu makofi, haleluya. Naongea na mtu mchana wa leo. Mungu anazungumza na mtu mchana wa leo. Akamwambia hapana, mimi silii. Bwana alipomkumbuka, sijui nini nini, sijui nimeona sijui nini. Sasa hivi anakataa kila kitu, ana watu kwa kimya, anasubiri muujiza ufike. Hata kama watu wanaona subiri, wakati sio wa kusema, inaweza anasubiri wakati wa kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Penina yupo kukusukuma kwenye muujiza wako. Penina yupo kukusukuma kwenye muujiza wako. Usimchukie Penina. Usimchukie Penina. Yupo kukusukuma kwenye muujiza wako. Usimchukie Penina. Pende Penina. Unamhitaji Penina kwenye ndoa yako. Kwenye familia yako unamhitaji Penina. Ili usome kwa hasira ni mpaka uende sehemu ukute mtu anadharau elimu yako. Utaongeza elimu tena. Utaongeza elimu tena. Maana kuna mtu alikuwa akilaza, sasa hivi amepata, anaanza kukudharau. Utamtafuta Mungu aongeze elimu. Ukiona unaendelea haufanikiwi, usimchukie Penina. Anaweza kawa ni mume wako akawa Penina. Anaweza kawa dada yako akawa Penina. Kile ukienda kama na wewe uolewe. Mbona umri umeenda, kaka ndani humo? Hebu lione. Mbona usikae kama shemeji yako, sogea huko. Mbona unapita wewe, napita sasa niangalie wapi jamani, nifumbe macho. Halo. Halo. Anataka ukamuombe Mungu. Anataka utoke hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Baba mwingine anafukuza, toka hapo, toka. Nimekupa mwezi mmoja, toka hapo. Toka. Toka. Kumbe anataka uane, akupe njia nyingine. Haleluya. Usimchukie. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hebu tusome 24 na 28. 24 na 28.
Ya kwanza kuanzia mstari wa 24 na 28. Neno la Mungu linasema, naye alipomwachisha kunyonya, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na 1,000 ya unga Na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto wa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako. Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana.
Unakumbuka yule
Niliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Je, Bwana, acha Mungu awafunge vinywa adui zako. Acha Mungu awafunge vinywa adui zako. Kuna wakati mwafaka wa kusema, lakini tatizo la watu wengi tunasema kabla ya wakati wa kusema. Unajikuta unang'ang'ania kusema wakati sio wakati wa nini. Hata Yesu alipoulizwa mengine alinyamaza kimya, wala hakujibu. Alikuwa kama asikii vile, lakini anasikia. Alinyamaza, haukuwa wakati. Hata alipokufa waliokuwa wanasema lione, kama mwana wa Mungu shuka basi. Walipoona amekata roho wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa nini? Wale wale waliosema hana Mungu, wale wale watasema una Mungu. Subiri wakati. Subiri wakati. Hawa wanaosema nione, unafikiri na Mungu hili, hii ni shetani. Hawa hao hao. Wasubiri wakati. Yesu mwenyewe alimsema, alinyamaza kimya. Baba alipojitukuza, walipoona ngurumo, walipoona yaliyotendeka, wale waliokuwa wanamtesa wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Ulikuwa ni wakati wa kusema. Wacha Mungu afunge vinywa adui zako. Wacha Mungu afunge vinywa adui zako. Wanasema tuone kama ataolewa, tuone kama atakaa kwenye hiyo ndoa, tuone kama atasoma, tuone kama atapata kazi, tuone kama atafanikiwa. Wache, subiri wakati wa Mungu wa kuwafunga vinywa. Subiri wakati wa Mungu wa wao kusema hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu, hakika huyo alikuwa mtumishi wa Bwana. Kumbe kwenda kwake kanisani haikuwa bure, kuja kwako kanisani sio bure, mikesha yako sio bure, mifungo yako sio bure, sadaka zako sio bure. Mungu amekuandalia jambo, Mungu amekuandalia jambo, Mungu amekuandalia jambo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Naongea na wenye akili hapa, naongea na vijana hapa, naongea na wamama hapa, naongea na wababa hapa. Usimchukie Penina, usimchukie Penina, usimchukie Penina, usimchukie Penina. Twende sura ya pili. Sikia sura ya pili, sikia sura ya pili,
Kwanza sura ya pili kuanzia,
2 mpaka 10, taratibu.
Amen. Kuanzia mstari wa pili neno la Mungu linasema.
Wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Amen. Neno la Mungu linasema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu.
Ndiyo. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kifanye masani, kinywa changu kimepanuka juu ya adui, juu ya adui Mama mmoja nikupe kisa, shikilia hapo hapo, mama, shikilia hapo hapo usitoke.
Zangu, zangu.
Mama yangu mdogo, mume wake aliyemuoa alikuwa ni kama mzungu fulani, mweupe sana. Sasa mtoto wake wa kwanza anaitwa Roda, ni mweupe, alikuwa wakati mdogo ni kama Mchina. Sasa ametoka Makumbusho Mwenge anakuja Mtongani, yeye alikuwa anakaa Bahari Beach. Sasa ameshika mtoto, anasikia Wanyakyusa wapo kwenye gari watu wawili, mama na mwenzie. Kute mwanake, nafikiri huyu ni mtoto wake huyu. Sio mtoto wake. Huyu ndio wale mama ambao unafikiri na labda tu ni mfanya kazi. Kwa ameongea Kinyakyusa, wanasema wanacheka. Kumbe mwenzie ni Mnyakyusa, anasema nini? Halo. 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 Sasa alipoona wameongea sasa fika Afrika sana, nikaona wewe nikakafinya katoto. Kakaanza akachukua. Tena akasema nikatoa kabisa ili aone. Wa kwake lakini watu hao wanaibaga hospitalini. Wakabadilisha mada, ndio wanaibaga nini? Hospitalini. Fika Mbuyuni akalia, nakaribia kushuka, akaacha akaenda kukaa. Sasa wamefika pale mbele wakasema, wa dad, Mgoni. Mmoja alikuwa amekubulia pwe. Kumbe na yeye Mnyakyusa, mara akajua yote aliyosema kutoka kule umefanya nini? Walishukia na walishuka, walikimbia. Mama mmoja aliamka mara mbili mara tatu anaamka kwa sababu akajua aibu imefanya nini? Subiri Mungu apanue kinywa chako juu ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanafikiria haitakuwa, wale wanaosema haiwezekani huyu amiliki gari, haiwezekani huyu aende sehemu fulani, haiwezekani hivi, hawajui Mungu wako anakuwazia nini. Unalo neno anasema najua mawazo unaokuwazia. Oh, ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Andiko hili ni la kwako, sio la mchungaji tu. Nasema andiko hili ni la kwako. Mungu anajua mawazo mema anayokuwazia. Jamani, ni mawazo ya amani. Nataka kupe amani siku zako zote. Hao wanaopitia si kwamba Mungu asikie. Ana alienda mwaka kwa mwaka, alienda kutoa sadaka, alimwabudu Bwana, lakini nyumbani alikuwa kwa mtu aliyekuwa mwiba. Si kwamba Mungu hajui unachopitia, lakini anasubiri siku moja aje apanue kinywa chake. Anajua mawazo unayokuwazia. Anasema Bwana amepanua kinywa changu mbele ya adui zangu. Endelea mstari wa pili, sikia mstari wa pili, sikia mstari.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Endelea.
Msizidi kunena kwa kutakabali hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, naye huyapima matendo kwa mizani.
Yes. Anasema jamani, usiongeongee tu. Anasema Masani waache waongeongee tu. Anasema muwe na kiasi kwenye kuongeaongea kwenu, muwe na kiasi, maana huyu Mungu ni mwema, huyu Mungu ni mzuri, huyu Mungu ni mzuri, huyu Mungu ni mwema. Yeye amejaa maarifa, yeye amejaa maarifa, matendo yake ni makuu, matendo yake hayachunguziki, na anayapima kwa mizani, anapima maneno kwa mizani. Acha Mungu apime, acha Mungu apime. Oh, anaangalia, yuko mhukumu wa haki. Mungu wetu ni hakimu wa haki. Ana amefika wakati wa kusema, kumbe alikuwa anaweza kusema, kumbe anajua kusema. Anasema muwe na maneno, hebu weka akiba ya maneno, weka akiba ya maneno. Usitukane mamba kama hujavuka mto, subiri umalize uvuke mto. Uwe na akiba ya maneno mama, acha kusema watoto wa wenzio, acha kusema ndoa za wenzio, acha kusema maisha ya wenzio. Weka akiba ya maneno yako, weka akiba ya maneno yako, weka akiba ya maneno yako, weka akiba ya maneno yako. Kama wenzio, weka akiba. Mwambie weka akiba. Mwambie weka akiba. Mwambie weka akiba ya maneno yako. Mwambie weka akiba ndugu yangu. Kama huwezi weka maji mdomoni, maana hujui maisha fulani. Yeye ndio mwenye historia ya maisha yake. La maana maisha yako iko kwa Mungu. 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 Nasema la maana maisha yako ipo kwa Mungu. Nasema la maana maisha yako iko kwa Mungu. Haiko kwa wanadamu. Hata kuwategemea wanadamu, hata kuwaangalia wanadamu, hata kuwasikiliza wanadamu, hata kuwasikiliza wanadamu, hata kuwasikiliza wanadamu juu ya ndoa yako, habari ya mume wako, hawajui ulikomkuta, hata kama ni mlevi, hata kama haeleweki, sio wa kwao ni wa kwako. Hawajui safari yako na wewe ilianza lini. Usikubali maneno yao kuvunja moyo, usikubali maneno yao kukatisha tamaa. Hawajui ulikotoka, hawajui maisha yako na Mungu ni yapi. Jipe akiba ya maneno, jipe akiba ya maneno. Oh, usiangalie wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, endelea, sikiliza pale. Anasema yeye ni Mungu, matendo yake yanapimwa kwa mizani. Endelea.
Shujaa vimevunjika, na hao waliojikwaa wamepata nguvu, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula.
Ehe. Ehe. Jamani, waliokuwa wameshiba sasa na wenyewe wanakodi kupata chakula. Wale mashujaa sasa. Nasikia maneno ya mtu shujaa. Waliokuwa wameshiba sasa wanaomba chakula. Wewe hujawaona? Hujawaona? Mama mmoja mume wake alipata viela.
Kanisani yetu kule. Mkala anasema, mimi siwezi kula kiporo. Watoto wenyewe watavimbiwa. Weka akiba maneno. Weka akiba nini? Mkate sasa huu mgumu. Huu mgumu. Hebu kaleta laini. Weka akiba ya nini? Weka akiba ya nini? Kibao kilipopinduka hivi ba ba ba, anasema usiozani maana ba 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 ba, maana kazi haipo. Naanza kukumbuka viporo vilivyokuwa vikuchukia. Maharage uliosema siwezi kula maharage, sasa ndio nyama kwako. Na vipi sasa? Kiporo kile anasema ndugu yangu acha tu. Weka akiba ya maneno. Wakati umeshiba usimcheke mwenye njaa. Maana kibao kigeuka. Kuna siku hujui njaa, yeye anajua njaa, atakusaidia namna ya kustahimili hiyo njaa. Jiwekea akiba kwa mali ya udhalimu. Ukiona Mungu amekupa, usimcheke ambaye hana. Ukiona mtu analia amefiwa, useme na wewe umezidi. Analia sana hiyo, umejitia nguvu. Jitie nguvu wewe. Weka akiba. Weka akiba. Weka akiba. Na mmoja aliposema mume wake amekufa, alikuwa anazimia, anazinduka. Asema anazimia, anazinduka. Nini anasema? Nimeaibika. Chakula ilikuwa ni yeye, maji ilikuwa ni yeye. Leo mimi nitaenda wapi? Kwa alishikwa na zile siku kwa sababu kakafa, nani ataniletea ugali? Nani ataniletea kitenge? Halo. Anakumbuka maneno aliyokuwa na wadharau wengine, nitaenda kuomba kwa nani? Akigonga geti, nani amepiga piga geti letu hili? Hata tumepumzika. Mwambie wenzao weka akiba ya maneno. Mwambie weka akiba ya maneno. Usiongeongee sana. Mungu akikujibu, Mungu akiamua kujibu. Nakumbuka rais wetu aliondoka. Kuna mtu alisema mimi siongee na mbwa. Naongea na mwenye nini? Mnakumbuka historia hiyo ilizagaa zagaa. Sasa akasema bwana mbwa sasa amekuwa mwenye mbwa. Mbwa anabweka. Alipobweka wewe. Tunakaa ndani kama miezi 6 hiyo kaanza. Unaona vipi? Mbwa amebweka. Kuna siku mwenye mbwa anaweza akaondoka alafu mbwa akabaki kujitawala. Sasa mbwa anajitawala, mwenye mbwa ameondoka. Halo, alipobweka kidogo tu miezi 6 ndani ndevu mpaka hapo. Nyoa sasa azio, ana amesahau kama kuna ndevu, amesahau. Baada ya miezi 8 wakatoka huko. Kwani umemuona tena hapo? Weka akiba ya nini? Naongea na mtu. Usimdharau mtu kwa muonekano wake. Usimdharau mtu kwa mwendo wake, maana hujui kesho yake. Kwa tunaona Penina anajibu kuwajibu. Anatukumbusha sisi tulioko leo kwamba Penina leo anasema yule aliyekuwa na nguvu sasa nguvu zimeisha, aliyekuwa dhaifu amepata nguvu. Hebu fikiri sasa, yeye kazaa watano, yeye kazaa mmoja tu pa rais. Na hivi mnanielewa mnachoongea? Ome kitu kizuri kinatafutwa kwa gharama. Alichokuwa anataka Mungu ni ule uchungu na maumivu na sadaka nyingi ndio zilizalisha rais tumboni mwake. Atokee tu rais, kaangalie wote waliozaa viongozi wakuu. Kama angalie Sara, kapatikana Isaac wakati miaka mingapi? Unaelewa? Kama angalie Elizabeth miaka mingapi? Haanza nani? Yohana. Kwa nini? Amezalisha kwa maombi, amezalisha kwa mifungo, kwa sadaka. Kitu cha Mungu kikija kina baraka. Wewe unajivunia kazi yenyewe ya 200,000, yaenda kazini au 150,000 au 300,000, 500,000. Wewe una kazi milioni 20. Hapo vipi? Na kazi yake ya 500,000, wewe milioni 20 mwezi mmoja. Si miaka 10 yote amekaa hapo, wewe mwaka mmoja tu umemzidi kwa miaka yote 10, mwaka mmoja tu. Wa pili. Shikamoo baba, shikamoo. Shikamoo baba. Halo. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu, nilijua kuna mtu Mungu anataka kusema naye. Usimchukie Penina. Iwe ni kazini kwako, inawezekana ni bosi wako ni Penina. Anakuonea. Anakuonea. Ukifanya hivi.
Mara umetukana, mara umekata mshahara, mara umefanya nini? Ano wale pale haieleweki, mara kesha hazina msingi wowote. Mungu anataka uzalishe uchungu, uende kwa Mungu wa Ibrahimu. Umwambie Mungu, umeona bosi wangu anavyonionea, nataka unitetee mtetezi wangu. Mungu afanye jambo, anataka akifanye, masikio ya watu yawache. Kwa usimchukie Penina, usimnunie, usimnunie Penina. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mtafute Mungu. Watu hawataki kuomba, wanataka mafuta, wanataka mafuta, wanataka maji, wanataka kuolewa. Wiki hii kuna mafuta yametoka Israeli. Israeli kwenyewe hawajaokoka kule, wanamkataa Mungu. Alikwambia kwenda Israeli ndio umefika mbinguni ndani. Halo? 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 Haya maji ya Yordani, haya maji sasa, maji yanafanya nini? Maji ya Yordani na nini? Huu mchanga wa Israeli, njoo upate mchanga. Haleluya! Wiki kwa mchanga wa Israeli, ukichanganya na ile ardhi yako, ukichanganya na ardhi yako, ardhi yako inakombolewa. Wana maspika makubwa, sauti kama nyumba. Unaye Mungu ndani yako.
Amen.
Anaweza kufanya mambo makubwa.
Amen.
Jifunze kukaa mbele za Bwana. Wakati wamelala, Penina anaunguruma na koroma, wewe piga magoti, mwambie Bwana, niko hapa, unikumbuke. Najua unanipenda, unaniwazia mawazo yaliyo mema. Hebu yafunue hayo mawazo hata kwa kidogo tu wayaone. Wanafikiri Mungu umenichukia, wanafikiri Mungu nipendi. Hebu Mungu waoneshe kwamba unanipenda. Najua unanipenda. Usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa ajili ya utukufu wako. Hawa wanasema yuko wapi Mungu wao? Wafunulie mawazo mema unaoniwazia. Umesema unaniwazia mimi, najua unaniwazia mawazo yaliyo mema, lakini Mungu, naomba maombi haya kwa ajili ya huyu Penina huyu, nataka umfungue kidogo tu, nataka umfunulie kidogo tu, aone mawazo unaoniwazia. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usilie, usinungunike, usilalamike. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, mfunulie huyu wivu yangu huyu. Hajui Mungu naye mwabudu. Mfunulie huyu wivu, mfunge kinywa. Mfunulie Bwana, mfunulie uzuri wako kwako. Naongea na mtu hapa.
Amen.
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 Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kuna mtu imani yake inapanda. Kuna mtu imani yake inanyanyuka. Oh, badilisha mtazamo wako. Wanaosema tuone, waamini subirini kidogo tu. Yuko mwenye majibu, anao majibu. Atawajibu wenyewe, mtasema na mama nani? Ghorofa ya kwake. Ya nani? Hamna, acha bana, acha. Wanasema acha. Mimi ndio shauri yako. Au wanasema acha, shangaa tu geti. Alafu unatoka nje kuangalia kama kuna mgeni wako anatoka nje. Ah, ndio yule pale jamani. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu. Ninaongea na mtu.
Amen.
Yako mawazo mema anayokuwazia. Haijalishi upo kwenye kipindi gani. Haijalishi mazingira ulionayo. Haijalishi leo hauna chochote. Haijalishi huyo mume anakusema na kukuzimanga, lakini usiogope. Yuko Mungu anaweza. Hebu tuendelee. Umefika mstari wa ngapi? Endelea pale.
Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula.
Ndio.
Lakini waliokuwa na njaa sasa hawana njaa tena.
Waliokuwa na njaa inasema wamepata nini? Raha. Simona hawana njaa Wamepata chakula.
tena.
Nasema sasa wamepata chakula. Wale ambao chakula ilikuwa ni shida kwao, sasa magunia yamekaa ndani. Waliokuwa na njaa wamepata chakula. Waliokuwa chakula wameishiwa chochote. Huyu ndio Mungu unayemwabudu. Ikiwa unamwabudu Mungu wa Hana, usiogope. Usiogope, usiogope. Usiogope, usiogope. Usiogope mzee. Usiogope mzee. Oh, waliokuwa na njaa sasa wamepata chakula. Chakula kwao sio tatizo. Sasa wamepata chakula. Sasa wamepata chakula. Sasa wamepata chakula. Sasa wamepata chakula. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi. Asante Yesu. Maana umetangaza ni mwaka wa Bwana kwa ajili ya watoto wako. Ni mwaka wa Bwana kwa ajili ya mama huyu.
Ni mwaka wa Bwana Yesu. Yule aliyemsema ona, Yesu kalete majibu kwao. Umeleta neno hili kwa makusudi. Unalo kusudi juu ya mama huyu, unalo kusudi juu ya dada huyu. Yesu jifunue, Yesu jidhihirishe katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto wangapi?
Saba.
Watoto wangapi?
Saba.
Na yeye alikuwa na wana wengi, amefanya nini? Amefanya nini? Maana yeye aliishia watano. Ukapiga mmoja rahisi, akaongeza Mungu na sita wa nyongeza. Sawa? Sema saba. Sema saba.
Saba.
Alikuwa na wengi watano, fikiri wengi, amedhoofika. Na baba yangu mmoja yuko Rombo. Ana watoto 21. Mke wake wa kwanza watano alizaa. Ngapi? 5. Akaja kazaa 5. Akaja kazaa 4. Akaja kazaa 4. Ngapi? 18. Akaja kazaa ngapi? 3. Ngapi? Na watu wanaishi. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Unafikiri Mungu hawezi kwako? Unafikiri Mungu hawezi kwako?
Anaweza.
Unafikiri Mungu hawezi kwako?
Anaweza.
Subiri wakati wa Mungu. Subiri majira ya Mungu. Alimwacha Hana mpaka uzee miaka 90 ili aone miaka mingapi. Kwa nini unakata tamaa? Kwa Mungu hajawahi kushindwa jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimwacha Elizabeth mpaka miaka 80 na walikuwa ni watu wenye haki mbele za Mungu. Hawakuwahi kunungunika wala kulalamika. Mungu alimpa Yohana. Alipozaliwa tu sauti mtu aliaye nyikani, itengeneze njia ya Bwana. Limezaliwa kwenye tumbo takatifu, tumbo ambalo limejikana, tumbo ambalo halijachangamana na uovu. Mungu ni mtakatifu. Likatoka toto anaitwa Yohana Mbatizaji. Haleluya! Amekuja na roho ya Eliya. Hakuwahi kula chakula cha kibinadamu, alikula nzige na asali, alilala kwenye mapango. Ni siku za miezi 6 tu, miezi 6 alibadilisha Israeli yote. Alikuwa akikaa hapa mpaka aliyokuwa anasikia akisema haleluya, sauti inatoka, wanasikia haleluya, mimi Yohana nimetumwa na Mungu nyikani. Sauti imetoka nyikani, watu hata nzige wanakimbia, hawakukaa. Maskari waliacha malindo, wakasema ni wapi inatoka sauti hii? Wakaenda mpaka nyikani, wanamkuta kuna jamaa hajavaa nguo, amevaa ngozi. Haleluya, amevaa ngozi, nywele mpaka chini, hajui kunyoa nywele, inaonekana meno tu, ndevu zimekaa kila eneo. Anasema tufanyeje Bwana? Akasema nyinyi maaskari, lizikeni na mishahara yenu. Wakaondoka. Wakaja watu na ushuru, wakasema nyinyi watu na ushuru, msikodi kodi ambazo sio za kwenu. Wakaja wanani akasema ni nani aliyewaloga nyinyi wana wa majoka ninyi? Nani aliyewaloga? Yaani ni jitu, lakini nani amezaliwa ametoka kwenye tumbo la mwanamke anaitwa Elizabeth, aliyevumilia manyanyaso, aliyevumilia mateso. Wakasema anajifanya mama mchungaji, anajifanya mtu wa kuhani, mbona yeye hatuyaone? Mbona yeye hatuyaone? Hata ameyavumilia, wala hakuwahi kuwaacha kuwaombea, hakuwahi kuwaacha kuwapenda. Ndipo tumbo linazaliwa toto anaitwa Yohana Mbatizaji. Piga Yesu makofi. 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 Watu wakatoka milimani na majumbani kwao wakaifuata sauti ya mtu aliye nyikani. Wakati unakuja, kuna sauti itasikika hapa, itawatoa watu kwenye ikulu zao. Bwana asifiwe sana. Itasikika mbali, watakuja kutaka neema ya Mungu. Tusubirie siku hiyo, ingojee siku hiyo, isubiri siku hiyo. Endelea kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Wewe ni Yohana, sauti ya mtu aliaye nyikani. Ipo siku sauti yako inasikika toka mbali, watu watakimbia waje, watakimbia waje, watakimbia waje, watakimbia waje, watakimbia waje, watakimbia waje, watakimbia waje kumfuata Mama Hasani. Uko wapi? Wamesikia sauti kutoka nyikani, wanasema tumesikia mama, una majibu yetu, tuambie.
Inakuja, haikawii, haikawii, ipo karibu, inakuja. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea mstari wa 6, tunakaribia kumaliza.
Mungu linasema, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hadi kuzimu, tena huleta juu.
Yes, endelea. Rudia.
Nitarudia.
Yes.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Yes.
Hushusha hadi kuzimu, tena huleta juu.
Yes. Yes.
Bwana hufukarisha mtu na kutajirisha.
Bwana hufanya nini?
Hufukarisha.
Yaani yeye ana uwezo wa kufukarisha na ana uwezo wa kutajirisha. Yeye ana uwezo wa kuua, yeye ana uwezo wa kuuisha. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Hali ndio kutamani kile Mungu ameiruhusu. Maana yeye ndo anafukarisha. Yeye ndo anatajirisha. Yeye ndiye anashusha. Yeye ndo anainua. Naongea na mtu, mtoto wa Mungu. Mungu amesema na moyo wako. Moyo wako umeinuka. Moyo wako umeinuka. Umeanza kumchukia Penina. Umeanza kumchukia Penina. Umeanza kumchukia Penina. Umeanza kumchukia Penina. Tusimame. Riko Shantara. Nataka tuombe.
Anza kuzungumza na Bwana. Mwambie
Nipe kusimama, nipe kutokukata tamaa, nipe kutokuvunjika moyo, nipe kutokurudi nyuma, nipe kutokutetereka. Inua sauti yako, mwombe Bwana, mwambie Bwana, nimekukaribia mchana wa leo, najua unaweza kunisaidia, najua unaweza kunisaidia. Ikiwa ulimsaidia Hana, hata mimi unaweza kunisaidia. Ikiwa ulimtia nguvu Hana, hata mimi unaweza kunitia nguvu. Achilia neema yako ndani yangu, achilia uweza wako ndani yangu, achilia mamlaka yako ndani yangu, achilia utukufu wako ndani yangu. Shuka e Bwana, unitembelee mchana wa leo. Shuka e Bwana, ukutane na maisha yangu. Shuka e Bwana, ukutane na maisha yangu. Shuka e Bwana, ukutane na roho yangu. Shuka e Bwana, ukutane na nyumba yangu. Shuka e Bwana, ukutane na kazi yangu. Rapasekete mantorabababa riposaika. Penina aliyesimama kwenye kazi, Penina aliyesimama kwenye masomo, Penina aliyesimama kwenye biashara, Penina aliyesimama kwenye ndoa, Penina aliyesimama kwenye eneo lolote, mwambie Bwana, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu yako, nahitaji uwezo wako, ili yote katika yote niweze kusimama, niuone utukufu wako, nizione nguvu zako, nikione kibali chako, niuone mbaraka wako ukiwa juu yangu. Bwana anasema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Hana aliomba, Hana hakunung'unika, Hana hakulalamika, Hana hakunong'ona. Hana alitoa sauti yake, alitoa sauti yake kwa Bwana, akamlilia Mungu, akamwambia Bwana, angalia umelifunga tumbo langu, lakini mwenye ufunguo wa kufungua ni wewe peke yako. Angalia Bwana, umefunga Unaweza kufungua huduma, unaweza kufungua biashara, unaweza kufungua ndoa, unaweza kufungua e Bwana, unaweza kufungua e Bwana, unaweza kufungua e Bwana, chochote ambacho adui amefunga katika maisha yangu. Bwana nifungue, Bwana nifungue. Inua mikono yako juu kwa Bwana, sema: E Bwana Yesu, wewe peke yako ndiye mwenye ufunguo wa kufungua chochote ulichofunga kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Wewe peke yako mwenye ufunguo wa kufungua chochote ulichofunga kwenye maisha yangu, jina la Yesu.
E Bwana, nakuomba mchana wa leo, fungua watoto wangu, fungua kazi yangu, fungua ndoa yangu, fungua masomo yangu, fungua afya yangu.
Bwana, nakuomba mchana wa leo, fungua watoto wangu, fungua kazi yangu, fungua ndoa yangu, fungua masomo yangu, fungua afya yangu.
E Bwana, kwa jina la Yesu, mahali popote ambako wewe mwenyewe ulinifunga, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, ninaomba leo utende jambo, utende jambo litakalodhihirisha ya kwamba peke yako wewe ndiye ufunguae, na tena peke yako wewe ndiye ufunguae.
Bwana, kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo wewe mwenyewe ulinifunga, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, ninaomba leo utende jambo, utende jambo litakalodhihirisha kwamba peke yako wewe ndiye ufunguaye, na peke yako wewe ndiye ufunguaye.
Kwa jina la Yesu, tumbo langu lililofungwa, linalozaa mapoza, linaloharibu mimba, kwa jina la Yesu, hili tumbo sasa lifunguliwe.
Kwa jina la Yesu, tumbo langu lililofungwa, linalozaa mapoza, linaloharibu mimba, kwa jina la Yesu, hili tumbo sasa lifunguliwe.
Biashara yangu iliyofungwa, ambayo haikui, ambayo haiongezeki, ambayo kila siku mtaji unakufa.
Biashara yangu iliyofungwa, ambayo haikui, ambayo haiongezeki, ambayo kila siku unakufa.
E Bwana, mchana wa leo unifungue kwa jina la Yesu.
Bwana, mchana wa leo unifungue kwa jina la Yesu.
E Bwana, wafungue watoto wangu ambao darasani hawaelewi chochote, na Penina amesema vya kutosha, amedharau vya kutosha, amebeza vya kutosha.
Bwana, wafungue watoto wangu ambao darasani hawaelewi chochote, na Penina amesema vya kutosha, amedharau vya kutosha, amebeza vya kutosha.
E Bwana, mchana wa leo naomba ujitukuze, naomba ujitukuze, naomba ujitukuze.
Bwana, mchana wa leo naomba ujitukuze, naomba ujitukuze, naomba ujitukuze.
Kila kifungo, kila mnyororo leo uachie kabisa maisha yangu, uachie kabisa watoto wangu, uachie kabisa uchumi wangu, uachie kabisa afya yangu kwa jina la Yesu.
Kila kifungo, kila mnyororo leo uachie kabisa maisha yangu, uachie kabisa watoto wangu, uachie kabisa uchumi wangu, uachie kabisa afya yangu kwa jina la Yesu.
E Bwana, nitembelee.
Bwana, nitembelee.
E Bwana, nitembelee.
Bwana, nitembelee.
E Bwana, nitembelee, nitembelee Bwana, nitembelee Bwana.
Bwana, nitembelee. Nitembelee Bwana, nitembelee Bwana, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone mchana wa leo ninapotoka mahali hapa.
Nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone mchana wa leo ninapotoka mahali hapa. E Bwana, unikumbuke kama ulivyomkumbuka Hana, unikumbuke, ukumbuke watoto wangu, ukumbuke nyumba yangu, ukumbuke uchumi wangu, ukumbuke afya yangu.
Bwana, unikumbuke kama ulivyomkumbuka Hana, unikumbuke, ukumbuke watoto wangu, ukumbuke nyumba yangu, ukumbuke uchumi wangu, ukumbuke afya yangu.
E Bwana, unikumbuke, ukumbuke kanisa lako, utusaidie, utusaidie, utusaidie.
Bwana, unikumbuke, kanisa lako, utusaidie, utusaidie, utusaidie.
Mm.
Weka juu kabisa mikono yako kwa Mungu.
Yes.
Weka kabisa mikono yako kwa Mungu.
Hallelujah.
Weka tu biti lingine ambalo halikatikati.
Roho shakati. Rap.
Baba, wewe ni Mungu uliye hai.
Ndiyo Bwana.
Utukufu wako na nguvu zako ziko hapa.
Yes. Ndiyo.
Ni wewe ulisikia kilio cha Hana alipolia. Ni wewe ulisikia maombi yake alipolia.
Mm.
Ni wewe uliyeangalia machozi yake ambayo yalimiminika madhabahuni pako.
Mm. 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 Mm.
Ni wewe Mungu uliyetazama huzuni ya moyo wake ambayo haikuwa na majibu, ambayo haikuwa na namna ambavyo ingeweza kuondolewa.
Mm. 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 Mm.
Mungu, ni wewe ambaye ulimkumbuka Hana, ukashuka ukalifungua tumbo lake, ukamjalia mtoto ambaye alikuwa nabii mkubwa katika taifa la Israeli, ambaye alilirejesha taifa kwenye misingi iliyokuwa imeharibika.
Mm. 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 Mm.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba umkumbuke sasa. Mkumbuke baba huyu, mkumbuke mama huyu, mkumbuke kijana huyu, mkumbuke binti huyu, wakumbuke watoto hawa ambao wako mbele zako. Wewe Mungu ambaye ndiye mwenye ufunguo, ambaye ukifungua hapana awezaye kufunga. Mchana wa leo nakusihi kwa jina la Yesu, fungua hilo tumbo, fungua hizo figo, fungua huo moyo, fungua hayo mapafu, fungua huo mgongo, fungua hicho kiuno.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio, ndio, ndio,
Kila mahali ambapo mapepo yamekaa, kila mahali ambapo mateso yamekaa, kwa jina la Yesu, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako uanze kupita, uanze kupita, uanze kupita, uanze kupita, uanze kupita, kila laana, kila mnyororo, kila kifungo, kila nira, kila mkataba, kwa jina la Yesu, achia sasa, achia sasa, achia tumbo hilo, achia moyo, achia mapafu, achia figo, achia miguu, achia kiuno, achia fahamu, achia akili, achia biashara, achia kazi, achia ndoa, achia, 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 achia. Malaika wa Bwana anza kutembea kila mahali, mahali popote ambako majini yamejificha, mahali ambako mashetani yamejificha, yanawatesa watu, yanawanyanyasa watu, yanawaumiza watu, mahali ambapo mizimu ya ukoo imekaa, imekamata hizi familia, imezikandamiza, imezitesa, imezinyanyasa na kusema haziwezi kuvuka. Kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, uanze kuwateketeza, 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 uanze kuwateketea. Haya, teketea magonjwa, teketea laana, teketea mateso, teketea mauti, teketea, teketea kila minyororo, teketea, teketea kila kifungo.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Asante kwa sababu neema yako, asante kwa sababu utukufu wako, asante kwa sababu nguvu zako zinawatembelea watoto wako, zinawaweka huru, zinawatoa kwenye mateso, zinawatoa kwenye mahangaiko, zinawatoa kwenye huzuni.
Yes.
Uko hapa na umekuwa unapitia kwenye hali kama aliyokuwa anapitia Hana, na ungetamani watumishi wa Mungu waombe na wewe mchana wa leo. Piga hatua, sogea hapa mbele. Kuna mahali umekuwa unapitia, inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye uchumi, inawezekana ni kwa watoto. Kuna kitu unapitia, unaona kabisa ya kwamba hapa namhitaji Mungu ashuke anisaidie. Sogea tu, sogea tu hapa mbele. Yuko Mungu aliye hai anayeweza kujibu. Yuko Mungu aliye hai anayeweza kujibu. Yuko Mungu aliye hai anayeweza kujibu. Hana alimkaribia Bwana. Hana hakuona aibu. Hana alimkimbilia Mungu. Hana alimkimbilia Mungu, akajua msaada wake unatoka kwa Bwana. Msaada wake unatoka kwa Bwana. Katika kifungo chochote kile na mnyororo wa namna yoyote ile, wewe sogea mbele za Bwana. Wewe sogea mbele za Bwana. Watumishi wa Mungu wako hapa, kila mmoja ataomba, kila mmoja ataomba na Mungu ajibuye kwa moto atatembea. Inawezekana ni vidonda vya tumbo vimekutesa kwa muda mrefu, hakuna majibu. Inawezekana ni maumivu ya mgongo, mgongo unauma. Inawezekana ni maumivu ya miguu, miguu inapasua, miguu inawaka moto. Inawezekana ni watoto, umezaa watoto wakati wanakuwa wadogo uliwafurahia na kuona watoto wamekuwa baraka, lakini kadiri wanavyokuwa wamegeuka kuwa mwiba, wamegeuka kuwa mwiba. Njoo kwa Bwana, walete kwa Mungu aliye hai. Yeye aliyekupa watoto aweza kuwarekebisha, aweza kuwarekebisha. Sisi tuliobaki huko nyuma, unaweza kuelekeza mkono wako huku mbele. Karibuni watumishi wa Mungu, karibu, karibu.
Rapashakata.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba mwema, Mungu uliye hai, angalia watoto wako wameikaribia madhabahu yako.
Magoti mbele ya madhabahu yako
Mungu unayejibu kwa moto, Mungu unayetenda mambo ya ajabu, Mungu unayeinua wanyonge, Mungu unayefungua waliofungwa, ninaomba uwepo na nguvu zako zianze kupita ndani yao, zianze kupita ndani yao, zianze kupita ndani yao. Kila roho iliyowakamata, wengine wameshindwa kulisoma neno lako, wengine wameshindwa kukutafuta, wengine hawaoni baraka, hawaoni neema, Yesu.
Ninafungua kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo,
Maombi yako Uone machozi yake, uone machozi yake, uone kilio chake. Alichokulilia Bwana, alichokulilia Bwana, alichokulilia Bwana, inamuunganisha na nguvu zako.
kwa jina la Yesu.
Wewe uliyemjibu Hana, ukajibu kilio chake. Acha moyo wake,
Jina la Yesu.
acha moyo wake,
Maombi.
kwa jina la Yesu.
Madhabahu.
Damu ya Yesu Kristo.
Fungua huduma
Mungu
uliokaa
Inamuunganisha na baraka zako, inamuunganisha na majibu ya maombi yako, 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 inamuunganisha na majibu ya maombi yako.
maisha kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, waliopitisha jina la Yesu. Futa laana,
Yesu kajibu kilio chake, Yesu kaona machozi yako, mbele ya uso wako Bwana.
futa
Yesu anaye, Yesu anaye, naachilia nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako, neema yako ikaachilie kwake katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
katika jina la Yesu.
Wewe unafukarisha, wewe unatajirisha, wewe unaponya, wewe unajenga yote katika uwezo wako. Inamuunganisha na madhabahu yako, inamuunganisha na madhabahu.
Shimo la
Mungu ukatende, Mungu ukafanya yaliyo makubwa kwake, ukafanya yaliyo makubwa kwake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninamuunganisha na madhabahu yako, ninamuunganisha na kiti cha enzi. Mkono wako Bwana kwa juu yake, mkono wako Bwana kwa juu yake, mkono wako Bwana kwa juu yake, ukaangalie maisha yao, ukaangalie kwa Bwana kwa watende yaliyo makuu Bwana, watende yaliyo makuu Bwana, watende yaliyo makuu Bwana, watende yaliyo makuu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Ikatende kazi damu ya Yesu. Akakupe haja ya moyo wako. Mungu akakupe haja ya moyo wako. Mungu akakupe haja ya moyo wako. Mungu akafungue kila kilichofunga maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akakukumbuke, Mungu akatoe uchungu na maumivu yote kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu wa ahadi, hata sasa unaishi, unafanya yaliyo makuu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu.
Roho ya uchungu toka kuanzia leo, hauna kibali tena.
Asante Baba.
Naachilia neema ya Mungu, Roho Mtakatifu akatawale na kutamalaki. Asante Yesu.
Haleluya. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu utukufu. Bwana na akutendee katika jina la Yesu. Bwana na akutendee katika jina la Yesu. Bwana na akutendee katika jina la Yesu. Haleluya. Tunakwenda kwenye sadaka. Kabla ya sadaka, nataka tuimbe ameninunua Kalvari, amenitafuta Kalvari. Ana praise mama mchungaji ataka tuimbia. Karibu ana praise.